Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Ikiwa tunaelekea mchezo wa Simba na Yanga siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya jana ilitokea sintofahamu baina ya afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara pamoja na mtendaji mkuu wa klabu hiyo mwanamama Barbara Gonzalez. Sintofahamu hiyo ilitokea baada ya Barbara kumwambia kuwa Manara anahujumu klabu ya Simba. Barbara alikuja na vithibitisho kuwa Haji Sunday Manara alikutana na viongozi wa klabu ya Yanga maeneo ya Posta pamoja na Kigamboni. Baadaye Manara alimjia juu Barbara na kumweleza kuwa hawezi kufanya kitendo cha namna hiyo, na huko Posta na Kigamboni yeye hakuenda, na kumweleza kuwa amefukuza watu wengi Simba kutokana na maneno yake, lakini kwake hawezi, mwisho ataondoka yeye. Jana pia tuliweza kuona voice ya Manara iliyovuja kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi pia waliweza kuisikiliza na kila mmoja akaja na maneno yake. Baadaye tukaona pia upande wa Zakaria Hans Poppe naye akamweleza kuwa Haji hakutakiwa kufanya kile ambacho amefanya, zaidi angemaliza mambo hayo kiofisi. Hans Poppe hakuishia hapo, akaeleza kuwa nimesikia Haji analaumu pia juu ya kulipwa mshahara 700,000. Yeye mwenyewe si ndiye alikataa kusaini mkataba wa milioni 4 ambao ulikuwa unamfunga kufanya kazi na Simba, na hakuna sehemu nyingine kufanya biashara kama ambavyo sasa hivi amekuwa akishirikiana na GSM pamoja na Bakhresa. Hivyo inabidi Simba waamue kitu ili ajifunze. Alishia hapo Hans Poppe. Upande wa mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji amesema kuwa ameyasikia haya ambayo yanaendelea mitandaoni na tayari ameshamuita Haji Sunday Manara na wamezungumza naye juu ya kile ambacho kinaendelea baina yake pamoja na mtendaji mkuu wa klabu hiyo CEO Barbara Gonzalez. Sasa ni kwamba Mo Dewji amezungumza na Haji Manara kwamba kuna kikao ambacho kitafanyika siku ya Jumatatu, hivyo itabidi ahudhurie kikao hicho, na hukumu ambayo itatolewa siku hiyo, Mo Dewji amesema kwamba haitabadilishwa, na hayo ndiyo ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Simba. Ya maana kwamba siku ya Jumapili Simba na Yanga mchezo utakapomalizika fainali, Jumatatu itakuwa ni siku ya hukumu. Lolote linaweza kutokea. Kwa upande wako mdau wa Swahili Media, kwa hiki ambacho kinaendelea juu ya Haji Manara pamoja na Barbara Gonzalez, lakini pia kuondolewa ndani ya Simba, wewe kwa upande wako una kipi cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea? Toa maoni yako hapo chini na mimi pia nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.